Hawa ni wanawake wa CHADEMA wakiwa mahakamani Agosti 30. Toka mwenyekiti wao kukamatwa, wanawake hawa wamekuwa wakifanya hivi sehemu mbalimbali. Picha ya namna hii sio ngeni, imewahi kutokea mnamo mwaka 1958 Nyerere aliposhtakiwa kwa uchochezi na kukashifu viongozi. Wanawake wa TANU walijikusanya kwanza kutafuta faini, lakini pili walijitokeza nje ya mahakama kwa wingi kumuunga mkono Nyerere. Mpaka katikati ya mwaka 2018, CHADEMA ilijikuta katika hali ya mitikisiko mikali, kesi zisizoisha, kuzuiwa kufanya siasa na matukio mengine mazito. Katika mwaka wa uchaguzi, huku kesi ya viongozi wote wa CHADEMA ikiunguruma, kulihitajika kitu cha kuamsha morali na ari ya wanachama. Jibu lilitoka kwa wanawake wa CHADEMA. Walivyoweza kufanya kikao kikubwa kuwahi kutokea mnamo Machi 8 mwaka 2020, hii ilitoa picha mpya na nguvu mpya. Hata siku chache baadaye ilipotakiwa kulipwa faini ya milioni 350 ilipatikana mara moja. Hali hii inafanana na miaka ya mwanzo ya TANU wakitafuta wanachama, huku wanaume wengi wakiogopa baada ya mkoloni kusema yeyote atakayejihusisha na TANU atapoteza kazi. Wanawake wa TANU waliingia kazini kuanzia mwaka 1955. Waliamsha ari kwa kuleta mamia ya wanawake kupitia mbinu zao za kuzunguka kwenye vikundi mlango kwa mlango, na pia hawa ndio walikuwa wakusanyaji wakubwa wa michango. Mara nyingi wanawake wa TANU waliitwa malaya, jambo ambalo kiongozi wao Bibi Titi Mohamed alielezea kuwa ni watu wasiojielewa tu wanaoweza kusema hivyo.
Mwanamke yule ni malaya.
Mara nyingine upinzani ulitokea kwa wanawake wenzao, wengi wakisema wanazunguka kuwaibia mabwana. Kwa wanawake wa TANU, ajenda kubwa ilikuwa uhuru na usawa.
Na ushindi, tutashinda tu.
Ni nini ajenda kubwa ya wanawake wa CHADEMA? Je, watafanikiwa?